Kama wanafunzi mtaweka jitihada binafsi, kwa sababu wakati mwingine sio mwalimu ndio anayeweza kukufikisha pale ulipo au kukufanya vile unavyotaka kuwa, ni jitihada binafsi. Sasa hivi wanafunzi wamehamasika sana kusoma sayansi, na niwahamasishe pia walimu wangu kufundisha sayansi kwa vitendo, kwa sababu ukifanya vitendo ndio kwanza unaelewa ile science is fun au physics is fun, utaipata kama ambavyo alisema mwanafunzi wetu pale, kupitia vitendo na sio theory peke yake. Na wakati wengine mtu anakuwa anapenda tu, hata ule ufaulu au cut off points anakuwa hajafikia, lakini anataka ajaribu bahati yake. Je, mimi naweza kusoma PCB, naweza kusoma CBG? Kwa hiyo wanafunzi wamehamasika sana, na kupitia forum kama hizi, kupitia maonesho kama haya, kupitia exhibition kama hizi, mimi nafikiri mkoa wa Tanga, walimu wangu, kama tutatumia hii fursa vizuri, sisi tunaweza tukaongoza katika masomo ya sayansi kama tutapenda.
Tumeweza kushirikiana na shule 9 kutoka jiji la Tanga ambazo ziliweza kuleta wanafunzi takriban 10 mpaka 12. Kwa maana yake hapa tuna wanafunzi 100 ambao wameweza kuja na kujifunza masomo ya TEHAMA na namna pia ya kujenga, maana yake uinjinia. Kwa leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuwasherehekea kwa namna ambavyo wameweza kujifunza na kutengeneza hivi vifaa, lakini pia kuweza kuwasikia kwa namna gani ambavyo hii elimu imewasaidia na wataiapply vipi ukiunganisha na ile ambayo wanapata mashuleni, kwa sababu pia tumewaambia ukichukua ile na ile ya shule wakaicombine pamoja, basi wanaweza mwisho wa siku wakawa na appetite kubwa sana kwenye masuala ya science, lakini pia tunaweza pia tukawa tunaangalia wanasayansi waliotubuhu katika miaka ya mbele ijayo, ambao wanaweza pia wakatutengenezea solution ya mahitaji mbalimbali tuliokuwa nayo katika jamii yetu.
Kama unataka kutatua tatizo lolote katika jamii, njia bora ya kuifanya hivyo inabidi uweke biashara kwenye hiyo tatizo. Tengeneza biashara kwenye hiyo tatizo, utakuwa umefanya hivyo sustainably, kwamba hata ukiondoka bado lile tatizo litajibiwa, kwa sababu sasa limegeuzwa kuwa biashara. Lakini kama ukiweza vizuri zaidi, tumia teknolojia kibunifu zaidi. Kwa hiyo ndio maana sisi maeneo yetu ni haya matatu ya innovation, technology na entrepreneurship. Na hiyo inaniconnect na yale yaliyokuwa yanazungumzwa hapa. Wanaulizana ni nini bora katika hivi vijana walivyovisoma. Ukiniuliza mie, kilicho bora ni vile tunaweza tukatumia teknolojia au elimu tuliyoipata kwenye kusolve most challenges zinazotufikia katika jamii zetu. Sisi tutakuja kudesign school clubs kwenye shule ambazo zitachaguliwa kwa ajili ya kuendeleza hii. Kwa hiyo tutakuwa tunakuja tunawatembeleeni, tutashirikiana na walimu, tutaendelea kucapacitate walimu. Walimu wamekuwa wakiuliza sana hiyo, kuhakikisha kwamba hizi clubs zinahuishwa ili kufanya haya walioyapata hapa yawe yanaendelevu.
My name is Olivia Mustafa. I am from Usagara Secondary School from 5 PCB. Well, after I was in making session, one of the 5 sessions. Well, after coming to here, I have learned that I have to stop being independent on those materials which are found naturally in our manufactured materials. I have to make my own. I have to create thinking so that I come up with the ideas which can solve my own problems instead of running away. Because I had idea, I had a habit of running away from problem instead of solving them, which because I was not practical, more theoretical, that's why I had that problem. But I can solve that problem now because after coming here, I have known that there is a lot of things in science rather than just in books.
Kwa majina naitwa Sahil Abdulalim Ismail, ni mwanafunzi wa shule ya Old Tanga Sekondari kidato cha 4, na mimi ni kati ya wanafunzi ambao nimebahatika kuwepo katika sehemu hii ambao tulikuwa na mafunzo ya siku 3, ambapo mimi hususan nilikuwa katika darasa la robotics, na darasa lile ilikuwa all about making robots, yani kutengeneza roboti. Na kwa kweli katika darasa lile nimeweza kujifunza mambo mingi ambayo mwanzo nilikuwa sina ufahamu nayo, na mambo yale yameweza kunibadilisha kifikra na kwamba kujua kwamba Tunaweza tukatumia vifaa mbalimbali na vifaa hivyo vikatufanya sisi tuwe tunaingiza pesa na pia kuendesha maisha yetu, na juu ya yote tunaweza tukasolve matatizo mbalimbali ambayo yapo katika jamii kwa kutumia vifaa tu ambavyo vipo. Lakini tatizo ni kwamba mimi pamoja na wanafunzi wengine wingi tulikuwa hatuna ujuzi huo na hatuna elimu hiyo, lakini kutokana na mafunzo ambayo nimeyapata, naahidi kwenda kuhamasisha na wenzangu kujifunza mambo kama haya, kwa sababu tupo katika maisha ya teknolojia na tunapoenda ni maisha ya teknolojia. Kwa hiyo ili mradi tuweze kufanikiwa, lazima tukop na muda, lazima tufanye muda unachotaka sisi kufanya, ambacho ni kutumia teknolojia kwa ajili ya maendeleo yetu sisi sote.